Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, niko hapa kukujuza habari mbalimbali zilizotokea ulimwenguni. Kwanza nitaanza na muktasari wa yale tuliyokuandalia hivi leo. Waandamanaji Ufaransa wamekusanyika leo kupinga mpango wa serikali wa kufanya mageuzi katika mfumo wa malipo ya uzeeni ambao unamaanisha mtu anatakiwa kufanya kazi muda mrefu katika maisha yake. Wakazi wa mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, wanalalamika wakati maafisa na polisi wa mji huyo wakianzisha operesheni ya kusafisha mji huo iliyopewa kwa jina la Coup de Poing bila kuwapa maelezo zaidi. Naam, tunaanza na taarifa kuhusu huko Burkina Faso. Wakati msako ukiendelea Burkina Faso dhidi ya wanawake takriban 50 waliotekwa Alhamisi na Ijumaa na watuhumiwa wanamgambo, baadhi yao wamerejea nyumbani kwao katika mji wa Arbinda baada ya kufanikiwa kutoroka. Wanawake hao walikuwa wakizunguka katika msitu wakitafuta chakula kaskazini mwa Burkina Faso wakati wanaume wasiojulikana walifyatua risasi na kuwakamata mateka. Wale waliofanikiwa kutoroka wametoa maelezo yao katika shirika la habari la Reuters, lakini wameomba kutotajwa wakihofia usalama wao. Mmojawapo mwenye umri wa miaka 25 anasema walitembezwa katika msitu wote akiwa na mtoto wake wa kike.
We thought we had to take a risk.
Tulifikiria kwamba ni lazima kuchukua hatua hii ya hatari. Wenye bahati wataweza kutoroka. Nilichukua hatua ya hatari ya kutoroka katika msitu mdogo karibu na hapo na mtoto wangu. Nilirejea nyumbani majira ya saa 4 usiku. Siwezi kulala. Sijui nini kilichowafika wenzangu. Je, waliweza kunusurika? Nimejiuliza maswali mengi sana. Nilipotoroka nilianguka. Nilitembea juu ya miba pamoja na mawe, na hapo ndipo nilipojeruhiwa mguu wangu huu.
Amesema wengine waliogopa sana kutoroka na wengine walikuwa wadogo kuliko mtoto wake. Shambulizi lilitokea katika jimbo la Soum, kitovu cha harakati za makundi ya jihadi. Inaweza kuwa njia mpya kwa waasi hao. Mashambulizi yao ya kikatili yameiharibu Burkina Faso. Na waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern, ambaye alikuwa mmoja wa kizazi cha kwanza kuchaguliwa kama kiongozi na kuwa kiongozi wa kimataifa mrengo wa kushoto, amesema leo Alhamisi alikuwa anaachia madaraka baada ya miaka 5.5. Hadija Riami anatuarifu zaidi kuhusu taarifa hii.
Viongozi kadhaa wa dunia walitoa heshima zao kwa ubora wa uongozi wake na kuwa mwanasiasa asiyependa mchezo. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese alitweet, Jacinda Ardern ambaye aliionyesha dunia jinsi ya kuongoza kwa akili na nguvu. Jacinda Ardern ambaye huruma yake katika kukabiliana na tukio la ufuatuaji risasi lililoua watu wengi na majibu yake kwa janga la virusi vya korona vilipelekea kuwa kiongozi wa kimataifa, lakini alikabiliwa na ukosoaji mwingi nyumbani. Alisema Alhamisi kuwa anaondoka madarakani. Tangazo lake limekuja kama mshtuko kote katika taifa hilo lenye watu milioni 5. Akijizuia kulia, Ardern aliwaambia wanahabari huko Napier kwamba Februari 7 itakuwa ni siku yake ya mwisho kama waziri mkuu wa New Zealand.
I'm entering now my 6th year in office, and for each of these years I have given my absolute all.
Ninaingia mwaka wa 6 madarakani na kwa kila wakati katika miaka hiyo nimejitolea kabisa.
I believe that leading a country is the most privileged job anyone could ever have, but also one of the more challenging.
Naamini kwamba kuongoza nchi ni fursa kubwa sana kwa mtu yeyote ambaye amewahi kuifanya kazi hii, lakini pia ina changamoto nyingi.
You cannot and should not do it unless you have a full tank, plus a bit in reserve for those unexpected challenges.
Huwezi na si rahisi kuwa utaweza, labda liwe tanki limejaa na una ziada kwa kukabiliana na changamoto ambazo hazikutarajiwa.
This summer, I had hoped to find a way to prepare not just for another year, but another term, because that is what this year requires.
Majira ya joto mwaka huu nilikuwa na matumaini ya kujitayarisha kwa raundi nyingine.
I have not been able to do that.
Sijaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo hivi leo natangaza kwamba sitawania kuchaguliwa tena na awamu yangu kama waziri mkuu nitamaliza rasmi Februari 7.
And so today I'm announcing that I will not be seeking re-election and that my term as Prime Minister will conclude no later than the 7th of February.
Ardern amekuwa ni kivutio kwa wanawake kote duniani baada ya kushinda nafasi hiyo ya juu mwaka 2017 akiwa na umri mdogo wa miaka 37. Mwaka uliofuata alikuwa kiongozi wa pili tu duniani kujifungua akiwa madarakani. Mwaka 2019 Ardern alikabiliwa na moja ya siku zenye giza nene katika historia ya New Zealand wakati mzungu mwenye msimamo wa kibaguzi alipovamia misikiti miwili huko Christchurch na kuwaua watu 51.
Alipongezwa sana kwa jinsi alivyokumbatia manusura na jamii ya Waislamu New Zealand baada ya tukio hilo.
I want to take a moment to acknowledge Jacinda Ardern and the remarkable leadership that she has shown to New Zealand over the last 5.5 years.
Ningependa kukiri na kumshukuru Waziri Mkuu kwa huduma zake kwa nchi yetu.
She's led New Zealand not just through a global pandemic, terrorist attack, volcanic eruption, countless natural disasters and other major events.
Kwa hakika amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Nadhani ninapoangazia hilo, naweza kusema jinsi alivyoiongoza New Zealand kupitia mashambulizi ya kigaidi ya Christchurch kwa njia ambayo tulihisi kujivunia kuhusu mujibu kutoka kwa nchi na kwa njia ambayo siku zote amekuwa balozi mzuri katika ulimwengu.
She's done that with humility, with dignity, with strength, and I really just think that we should take the time to acknowledge the extraordinary leadership that she has shown. In terms of where we go from here, there are members of the Labour team who have just found this news out for the first time this morning, and they need an opportunity to digest that and think about that.
Ni mambo ambayo kwa kweli yatakuwa ni urithi wake muhimu, na namwombea mema yeye na familia yake kwa siku za usoni.
And so, as such, then we've agreed a process.
Waziri wa fedha wa Australia Jim Chalmers, ambaye chama chake cha Leba kina uhusiano na chama tawala cha New Zealand, amemwelezea Ardern kama mtu mkarimu.
Jacinda Ardern leads and governs her own way, and now she leaves on her own terms. Our friendship is obviously broader and deeper than any one person, but Jacinda Ardern is not a garden variety Prime Minister.
Jacinda Ardern ambaye anaongoza na kutawala kwa njia yake mwenyewe na hivi sasa anaondoka kwa misingi yake. Urafiki wake kwa hakika ni mpana na wa kina kuliko mtu yoyote, lakini Jacinda Ardern ni waziri mkuu wa kipekee.
We are talking about an incredible source of strength at home in New Zealand and a source of remarkable inspiration around the world.
Tunazungumza kuhusu chanzo cha nguvu nyumbani New Zealand na chanzo cha msukumo mkubwa kote duniani. Jacinda Ardern ni zaidi ya rafiki kwa Australia, ni kama dada.
Jacinda Ardern is more than a friend to Australia.
Baadhi yetu tuna bahati kubwa ya kukutana naye na kufanya kazi na mawaziri wake, lakini ilikuwa huna haja ya kumfahamu binafsi kujihisi unamjua Jacinda Ardern.
She's more like a sister. Some of us were fortunate enough to meet with her and to work with her ministers. You didn't have to know her personally to feel like you knew Jacinda Ardern.
Ardern alisema hana mipango yoyote hivi sasa baada ya kuondoka madarakani, mbali na kukaa na familia yake na mtoto wake wa kike Neve na mchumba wake Clark Gayford baada ya mlipuko wa virusi vya korona ambao ulivuruga mipango yake ya mapema ya harusi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mwanaharakati wa kutetea mabadiliko ya hali ya hewa kutoka Sweden, Greta Thunberg, amesema leo kwamba sekta ya nishati kote ulimwenguni ingeendelea kufanya kama ipendavyo iwapo haikupata shinikizo kutoka kwa wananchi, akiongeza kusema kwamba wangeendelea kuwekeza kwenye nishati chafu na kuhatarisha maisha ya watu. Wakati majadiliano kati ya wanaharakati wa mazingira na mkuu wa idara ya kimataifa ya nishati IEA Fatih Birol mjini Davos, Thunberg na wenzake wamesema kwamba wamewasilisha barua ya kusitisha na kujiepusha kwa wakurugenzi wa mashirika wanaokusudia kuanzisha vinu vipya vya uchimbaji mafuta, gesi na makaa ya mawe. Sekta ya nishati inalaumiwa na wanaharakati wa mazingira kwamba imehujumu mjadala wa mabadiliko ya hali ya hewa kwenye kongamano la kila mwaka la kimataifa ya kiuchumi WEF linalofanyika kwenye mji wa kitalii wa Davos nchini Uswisi. Sekta hiyo inadai kwamba inahitaji kuhusishwa kwenye mpito wa matumizi ya nishati kwa kuwa nishati iliyoko itaendelea kutumika kwa muda kabla ya mataifa kuingia katika mfumo wa nishati safi. Na katika habari nyingine, waandamanaji kote nchini Ufaransa wamekusanyika leo kupinga mpango wa serikali ambao hauna umaarufu wa kufanya mageuzi katika mfumo wa malipo ya uzeeni ambao unamtaka mtu afanye kazi muda mrefu zaidi katika maisha yake. Kusini mwa Ufaransa, wafanyakazi kutoka vyama mbalimbali vya wafanyakazi walitembea hadi mjini. Madereva wa treni, walimu na wafanyakazi katika makampuni ya mafuta waliokuwa miongoni mwa wale walioacha kazi siku ya Alhamisi kushiriki mgomo wa kitaifa dhidi ya mipango ya serikali kuongeza umri wa kustaafu kwa miaka miwili zaidi hadi 64. Wengine waliokuwepo ni wafanyakazi wa bandari. Migomo na maandamano yalitarajiwa kote nchini ikiwa ni mtihani mkubwa kwa Rais Emmanuel Macron ambaye anasema mpango wake wa mageuzi ya malipo ya uzeeni ambao kura za maoni zinaonyesha kuwa hauna umaarufu ni muhimu ili kuhakikisha mfumo huo haufilisiki. Changamoto kwa jumuiya za wafanyakazi ni kubadilisha upinzani kuwa mageuzi na hasira juu ya mzozo wa gharama za maisha katika maandamano makubwa ambayo yanaweza kusababisha serikali kubadilisha mwelekeo. Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire atuletee mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Mmoja wa wafungwa wa Palestina aliyetumikia kifungo kirefu zaidi nchini Israel, Maher Yunis, ameachiliwa kutoka jela leo Alhamisi baada ya kukamilisha kifungo cha miaka 44 kwa mauaji ya mwanajeshi wa Israel. Katika mji wake wa nyumbani, kijiji cha Waarabu wa Israel cha Ara, Maher Yunis alipokelewa kishujaa akiwa amevishwa joho la kitamaduni la Kipalestina. Alilakiwa na wanafamilia, marafiki na wafuasi kumkaribisha. Yunis ni binamu yake Karim Yunis. Walianza kutumikia vifungo vyao mwaka 1983 baada ya wote wawili kukutwa na hatia ya kumuua mwanajeshi wa Israel Abraham Bromberg ambaye alikuwa akirejea nyumbani kutoka kituo chake. Wote Maher na Karim wametumikia kifungo kirefu zaidi kwa Mpalestina yeyote katika jela la Israel kulingana na chama cha wafungwa wa Palestina. Waarabu huko Israel ni karibu tano ya idadi ya watu na wengi wao ni wazao wa Palestina ambao walibaki ndani ya nchi mpya iliyoanzishwa baada ya vita vyake vya uhuru vya mwaka 1948. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa wamegundua miili ya karibu raia 50 katika makaburi ya halaiki katika vijiji vya Nyamamba na Mbogi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maafisa walisema baada ya msururu wa mashambulizi yanayotajwa kutoka kwa makundi yenye silaha. Wanajeshi wa kulinda amani waligundua hayo walipokuwa wakifanya doria katika jimbo lenye matatizo la Ituri kufuatia mashambulizi makali ya watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa CODECO. Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema wenzetu huko wanaripoti kuwa makaburi ya pamoja yenye miili 42 wakiwemo wanawake 12 na watoto 6 yamegunduliwa katika kijiji cha Nyamamba. Haq alitoa wito wa kufanyika uchunguzi utakaobainisha iwapo makaburi hayo ya halaiki na mashambulizi hayo yana uhusiano. Ituri, jimbo lenye ghasia linalopakana na Uganda, limeshuhudia wimbi la vurugu katika wiki za hivi karibuni baada ya mauaji ya mwalimu wa jamii ya Lendu kusababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka kwa wanamgambo wa CODECO ambao wanadai kuwakilisha kabila lao. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema leo Alhamisi kwamba amefuatilia hatua za kuchukua kuleta mafanikio ya kidiplomasia na Saudi Arabia na mshauri wa usalama wa taifa na White House Jake Sullivan. Netanyahu ameahidi kuendelea uhusiano rasmi na Riyadh baada ya kusaini mikataba ya kurejesha uhusiano wa kawaida na Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain mwaka 2020, lakini Saudi Arabia imehusisha hatua hiyo na utatuzi wa mzozo wa Israel na Palestina. Taarifa kutoka ofisi ya Netanyahu imesema Sullivan na Netanyahu walijadili Iran pamoja na hatua zinazofuatana na kuimarisha mikataba ya Abraham na kupanua eneo la amani kwa kusisitiza juu ya mafanikio na Saudi Arabia. Majadiliano yao yalifuatiwa na mkutano kwa njia ya mtandao kati ya Sullivan na wenzake wa Israel, Emirati na Bahrain, afisi ya Netanyahu ilisema. Sullivan alipaswa kusisitiza dhamira ya Marekani ya suluhu ya mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina wakati wa ziara yake. Msemaji wa usalama wa taifa White House John Kirby alisema mazungumzo ya amani yaliyosimamiwa na Marekani yaliyolenga kuanzisha taifa la Palestina huko Ukingo wa Magharibi, Yerusalemu, mashariki mwa Gaza yalivunjika mwaka 2014. Na mashabiki wa soka walijaribu kuingia katika uwanja wa kimataifa wa Basra kwa kuruka ukuta, huku watu wakijazana kuzunguka uwanja huo kabla ya fainali ya kombe la Ghuba la Alhamisi. Haya yamejiri huku watu wawili wakipoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mkanyagano karibu na uwanja huo wakati maelfu walipokuwa wakijaribu kuingia, shirika la habari la serikali la Iraq liliripoti. Fainali ya Alhamisi ya kombe la Ghuba kati ya mwenyeji wa michuano hiyo Iraq na Oman imevutia maelfu ya watu kwenye mji wa kusini wa Basra, huku Wairaki wengi wakifurahi kuona timu yao ikifika fainali, huku nchi yao ikiwa mwenyeji wa michuano hiyo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 40.
Na matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Siondoke kando ya televisheni yako, bado tuna habari za kukuarifu. Katika sehemu yetu ya pili hivi leo, Sunday Shomari atakuwa anatueleza mkusanyiko wa habari za burudani ambazo zimejiri ulimwenguni. Tutakuwa pamoja na yeye.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na tunajielekeza huko DRC ambapo wakazi wa mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, wanalalamika wakati maafisa wa polisi wa mji huo wakianzisha operesheni ya kusafisha mji iliyopewa jina la Coup de Poing bila kuwa na maelezo zaidi. Operesheni ambayo inadaiwa kuwa katika maandalizi ya ziara ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani nchini humo inasimamiwa na gavana wa Kinshasa Patrick Nduwimana ana maelezo zaidi.
Kabla ya alfajiri mapema wiki hii, wafanyakazi wa kikosi cha polisi cha usafi mjini Kinshasa wakiwa na nguzo na kusaidiwa na tingatinga walianza kubomoa vibanda vilivyojaa kando ya njia panda ya barabara kuu ya Lumumba mjini Kinshasa, mji mkuu wa Kongo. Zoezi hilo la kuupa sura nzuri mji huo wenye wakazi zaidi ya milioni 17 linajiri wiki mbili kabla ya ziara ya Papa Francis tarehe 31 Januari. Tarehe 13 Januari, gavana wa Kinshasa Gentiny Ngobila alisimamia operesheni hiyo siku nzima na alionekana kuridhishwa na kuona msongamano wa magari umepungua baada ya kampeni ya kusafisha mji huo.
Alors aujourd'hui, la circulation.
Leo msongamano wa magari umepungua hapa na tunatumai itakuwa hivi kila siku.
Familia nyingi za mji huo zinategemea sekta isiyo rasmi ambayo inajumuisha maduka ya barabarani, maduka ya pembezoni na uchuuzi kwa maisha yao ya kila siku, kama Mart Kayunga, muuzaji wa mitaani.
Kwa kweli sio tatizo kutokana na kwamba haturuhusiwi kuuza kwenye barabara kuu ya Lumumba, lakini kwa upande wetu hatuuzi barabarani, ni kando tu ya barabara. Lakini pamoja na hivyo, polisi bado wanakuja hapa na kutufukuza. Mimi ni mjane, nalipa kodi ya nyumba, nina watoto wengi na walipia ada ya shule kwa pesa ninazopata hapa. Sina kazi nyingine, na sasa tunaambiwa hatuwezi kuuza hapa. Nitafanya nini na gharama zangu zote hizi? Nitakufa kwa njaa pamoja na watoto wangu.
Barabara ya Lumumba ni barabara kuu inayoelekea kwenye uwanja wa ndege ambao utampokea Papa Francis. Maafisa walionya kwamba shughuli za maendeleo zitafanyika kwenye vituo ambapo Papa Francis atapokelewa. Maafisa wa Kongo wamesema kampeni hiyo haihusiani moja kwa moja na ziara ya Papa Francis, bali ilikuwa juhudi zinazoendelea kupata njia kwenye barabara za lami na barabara za pembezoni ambapo wafanyabiashara na wachuuzi waliweka maduka na kuufunga mji. George Yalala ni mratibu wa jiji la Kinshasa kwa ajili ya kampeni hiyo. Amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea hata baada ya ziara ya Papa.
Bon, c'est ce que nous sommes en train de faire comme assainissement.
Usafi tunaofanya hivi sasa sio tu kwa sababu Papa anakuja. Hii kazi ya kusafisha itaendelea kutekelezwa. Haitafika hatua ambapo tutaambiwa tusitishe. Tutaendelea hadi tutimize lengo la rais ambaye alisema Kongo inahitaji kubadilika. Alituonesha njia, kwa hivyo kila mtu lazima afuate.
Ukiombwa kutoa maelezo juu ya kufukuzwa kwa wafanyabiashara, ubalozi wa Vatican mjini Kinshasa umeiambia Reuters kwa njia ya ujumbe wa simu kwamba ubalozi hauna taarifa kuhusu operesheni ya kusafisha mji na wala hauhusiki. Kasisi wa kanisa Katoliki Victor Ntambwe amesema maafisa wangeandaa vizuri operesheni hiyo na wangeanza kufanya hivyo siku nyingi kabla ya ziara hiyo.
En fait, je suis désolé par rapport à ce que l'hôtel des villes, à travers les gouverneurs, est en train de faire.
Nasikitishwa na kile ofisi ya mji inafanya kupitia kwa gavana.
Mais il fallait tout le faire seulement, il fallait seulement attendre l'arrivée du pape.
Je, tunalazimika kusubiri ziara ya Papa kufanya jambo kama hili?
Je ne pense pas.
Sidhani kwamba tulihitaji kusubiri kuwasili kwa Papa ili kuanza kusafisha barabara na kuwafukuza wafanyabiashara wa mitaani.
qu'il fallait seulement attendre l'arrivée du pape pour aménager les passages, chasser ceux qui vendent le long de...
Kama wanavyosema, kuongoza ni kupanga. Watu wanaoongozwa wanapaswa kupanga kile wanachotakiwa kufanya.
Je pense que il revient de leur...
Ntambwe anasema ni kweli sisi wananchi wa Kongo huwa kawaida tunatia chumvi wakati mwingine, kwani tayari kuna sehemu tumepangiwa kufanya biashara, lakini nadhani tungeanza kushughulikia kinachosababisha hasa tatizo hili la watu kufanya biashara barabarani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, taasisi ya kutengeneza dawa ya Pasteur nchini Senegal imepangiwa kupokea dola milioni 50 katika muda wa miaka 10 ijayo ili kusaidia kuongeza utengenezaji wa chanjo barani Africa. Uwekezaji huo umetolewa na muungano wa kukabiliana na majanga CEPI. CEPI ambao ni muungano wa kimataifa wenye makao yake makuu Norway, unaunda kampuni kadhaa za kutengeneza chanjo katika nchi zinazoendelea. Lengo kubwa ni kuimarisha utengenezaji na kuwepo akiba ya chanjo ili kusaidia katika kupambana na mlipuko wa magonjwa. Dola milioni 15 zinatolewa kila mwaka kwa kipindi cha miaka 3. Mpango huo unatokea baada ya nchi maskini kutengwa katika usambazaji wa chanjo wakati kulitokea mlipuko wa virusi vya korona. Na mapema mwezi huu Marekani imetangaza utaratibu mpya wa kutoa msamaha kwa misingi ya kibinadamu kwa baadhi ya wahamiaji kutoka Cuba, Haiti na Nicaragua ili kuwawezesha kuishi na kufanya kazi kwa muda hapa Marekani na kupanua utaratibu huo kwa baadhi ya wakazi kutoka Venezuela. Hata hivyo, kuna baadhi ya wahamiaji kutoka mataifa mengine ya Amerika ya Kati wanadai kwamba wanastahili pia kuruhusiwa kwenye mpango huo. Harrison Kamau anasimulia ripoti ya Victor Hugo kutoka Reynosa, Mexico.
Kufuatia uamuzi huo wa utawala wa Biden wa kupanua msamaha kwa misingi ya kibinadamu kwa baadhi ya raia wa Cuba, Haiti na Nicaragua, wahamiaji kutoka mataifa hayo waliopo kwenye mpaka wa Marekani na Mexico wana matumaini makubwa hivi sasa ya kupata nafasi ya kuingia hapa Marekani.
Ikiwa watafanya hivyo kwa watu kutoka Haiti, basi itakuwa hatua muhimu na yenye manufaa sana kwetu.
Mpango mpya wa msamaha unaruhusu jumla ya wahamiaji 30,000 kila mwezi kutoka mataifa matatu yaliyoorodheshwa pamoja na Venezuela kuwasilisha maombi yao ya kupewa kibali cha muda wa miaka 2 kuishi na kufanya kazi hapa Marekani wakati wakisubiri matokeo ya maombi ya kupewa hifadhi kamili. Hiyo ni kwa sharti kwamba watimize mahitaji maalum ikiwa ni pamoja na kupewa ufadhili wa kifedha na raia wa Marekani. Hata hivyo, baadhi ya wahamiaji kutoka mataifa ya Amerika Kusini wanasema kwamba wanajihisi kutengwa. Vilma Vasquez ni mhamiaji kutoka Honduras.
Wanahitaji kutupa nafasi ya kuingia Marekani kwa kuwa kuna watu wengi wanaotoroka kutoka Amerika ya Kati kutokana na uhalifu na umaskini.
Merecemos trabajar.
Tunahitaji ajira. Lengo letu ni kupata ajira ili tuweze kujikimu.
Fortino Lopez Balcazar ni wakili na mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka Mexico ambaye amekaribisha hatua hiyo mpya.
Haki ya uhamiaji ni haki ya kibinadamu, ni haki ya wahamiaji kupata ulinzi pia. Ni kama njia ya kuhakikisha usalama wao, kwa kuwa pale wanapofanya uhamiaji haramu wanakumbana na ukiukaji wa haki za binadamu kutoka kwa wenyeji pamoja na maafisa wa serikali.
Balcazar anasema kwamba kutokana na sera mpya wahamiaji wataepukana na hatari ya kutekwa nyara miongoni mwa ukatili mwingine ikiwa ni pamoja na kuuawa. Anaamini kwamba ziara ya hivi karibuni ya Rais Joe Biden kwenye mpaka inaonyesha azma yake ya kuhakikisha usalama kwa wahamiaji.
Tatizo hivi sasa si la upande mmoja, ni la pande zote kati ya mataifa mawili na mataifa yote yaliyoko bara la Amerika. Awali lilionekana kuwa tatizo la Marekani na Mexico peke yao, lakini hali hiyo imebadilika hivi sasa.
Mpango huo wa miaka 2 unaruhusu wahamiaji kuomba hifadhi pamoja na haki nyingine za kibinadamu wakati wakiendelea kuishi Marekani. Iwapo sasa hawatakuwa wamepewa hifadhi rasmi baada ya miaka 2, Wizara ya Usalama wa Ndani inasema kwamba watalazimika kurejea makwao. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na katika dawati la burudani, mwenzangu Sunday Shomari anatuarifu kuhusu habari zilizojitokeza kwenye burudani.
Mastaa wa Nigeria kama vile Burna Boy, Davido na Wizkid wametawala katika orodha ya washindi kwenye tuzo za 8 za All Africa Music Awards Afrima. Tala, nyimbo ya msanii wa Ivory Coast DDB, ilitajwa kwa wimbo bora wa mwaka katika sherehe ya kifahari iliyofanyika katika mji mkuu wa Senegal, Dakar.
Mwaka huu mastaa wakubwa wakiwemo rapa wa Ghana Black Sherif na wasanii wawili wa Nigeria P Square walitumbuiza. Mwimbaji wa Nigeria Asake alitangazwa kwa mwanamuziki mpya bora wa mwaka. Wakati wa hotuba yake ya kupokea tuzo, Asake ambaye jina lake halisi ni Ahmed Olalade alisema kushinda ilikuwa ni ndoto yake kutimia. Ilianza kama ndoto, lakini leo ni ukweli. Shukrani kwa Mungu, lebo yangu na mashabiki wangu wote wanaosikiza nyimbo zangu, aliongeza. Burna Boy ambaye alishinda tuzo ya msanii bora wa mwaka na album bora ya mwaka, Davido aliyeshinda msanii bora wa kiume katika muziki wa Inspirational Africa na Wizkid alishinda tuzo ya muziki bora wa Afrika ya Magharibi hawakuwapo kwenye hafla hiyo ya kupokea tuzo zao. Naye star wa muziki Madonna ataanza ziara mpya msimu huu wa kiangazi akisherehekea zaidi ya miaka 40 ya vibao vyake. Waandaji walisema Madonna The Celebration Tour itawachukua mashabiki kwenye safari ya kisanii kwa miongo minne na inalipa heshima jiji la New York ambako alianzia kazi zake za muziki. Atasafiri katika miji 35 akianza na Vancouver Julai 15. Baada ya mfululizo wa maonyesho ya Amerika ataelekea Ulaya, atamalizia Amsterdam mwezi Desemba. Nina furaha kupiga nyimbo nyingi iwezekanavyo kwa matumaini ya kuwapa mashabiki wangu onyesho ambalo wamekuwa wakisubiri, mwanamuziki huyo maarufu alisema katika taarifa yake. Madonna, msanii wa kike wa muziki aliye na mauzo ya juu zaidi wakati wote, alisambaza video kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amekaa mezani pamoja na watu mashuhuri akiwemo DJ Pip Diblo, mwongozaji Judd Apatow na mwigizaji na mchekeshaji Amy Schumer. Na wasanii Snoop Doggy Dogg, Gloria Estefan, Sade, Jay Flynn, Glenn Ballard, Teddy Riley na Liz Ross wamechaguliwa kujiunga na kitengo maarufu cha watunzi wa nyimbo kinachojumuisha waandishi wa vibao mbalimbali kama vile Man in the Mirror, Drop It Like It's Hot na Rhythm Is Gonna Get You. Snoop Dogg ambaye vibao vyake ni pamoja na Drop It Like It's Hot na Gin and Juice ataungana na marapa kama vile Missy Elliott na Jay-Z kwenye eneo hilo. Estefan anasifiwa kueneza midundo ya Kilatini kwa mapigo makali kama vile Rhythm Is Gonna Get You na Let's Get Loud. Waandishi hao saba wa nyimbo kwa mwaka 2023 wataalikwa kwenye sherehe hiyo ya Juni 15 katika hoteli ya Marriott Marquis katika jiji la New York. Wasanii hao waliochaguliwa ni pamoja na mwimbaji wa soul na jazz Sade ambaye nyimbo zake zilitamba miaka ya 80 ikiwa pamoja na Smooth Operator na Sweetest Taboo, na Lin Wailo aliandika nyimbo za Mr Blue Sky na Evil Woman.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa za burudani ambazo zinakamilisha matangazo yetu kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mtazamaji, fuatilia taarifa yetu kubwa ambapo waandamanaji kote nchini Ufaransa wamekusanyika leo kupinga mpango wa serikali ambao hauna umaarufu kwa kufanya mageuzi kwa ajili ya malipo ya uzeeni. Mtandao wetu ni www.voaswahili.com, ambapo sekunde chache tu kutoka sasa matangazo yetu ya redio yataanza, na vilevile unaweza kuwasiliana nami katika mtandao wangu wa kijamii Mary Mgawe. Kule unaweza kutoa pia maoni yako. Nikushukuru sana kwa nasi usiku wa leo, lakini tuonane tena kesho panapo majaliwa. Alamsek.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, Moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.